Mawazo ya Mungu yanatofautiana katika dini na mifumo ya imani mbalimbali, na mtazamo wa watu kuhusu Mungu unaweza kuwa wa kibinafsi na tofauti sana. Kwa ujumla, Mungu anachukuliwa kuwa ni kiumbe mkuu, mara nyingi aaminiwa kuwa ndiye muumba na mtegemezaji wa ulimwengu na kila kilichopo. Hapa nitatoa muhtasari mfupi wa mitazamo kadhaa kuhusu Mungu na uhusiano wake na viumbe. Dini za Mungu mmoja. Katika dini za Mungu mmoja kama vile Ukristo, Uislamu na Uyahudi, Mungu anaeleweka kuwa ni Mungu mmoja mwenye nguvu zote na anayejua kila kitu. Aminiwa kuwa ndiye aliyeumba ulimwengu na kila kitu ndani yake. Uhusiano wake na viumbe unachukuliwa kuwa wa mamlaka, upendo na uongozi. Wafuasi wengi wanaamini kuwa Mungu anashiriki kikamilifu katika maisha yao, akitoa msaada, lengo na maana. Dini za miungu wengi. Katika dini za miungu wengi kama vile Uhindu, dini ya kale ya Ugiriki na hadithi za Norse, kuna miungu na miungu wengi, kila mmoja akiwajibika kwa sehemu mbalimbali za uumbaji na maisha. Miungu hawa mara nyingi wanatazamwa kama viumbe wenye nguvu na utu wao na malengo yao wenyewe. Uhusiano wao na viumbe unaweza kutofautiana, kwa baadhi ya miungu ikionekana kama walinzi au waongozaji na wengine kama nguvu za asili au hatima. Dhehebu ya Deism. Deism ni mfumo wa imani unaodai uwepo wa Mungu muumba ambaye alianzisha ulimwengu, lakini haingilii katika utendaji wake au katika maisha ya viumbe binafsi. Kwa mtazamo huu, uhusiano wa Mungu na viumbe unachukuliwa kuwa wa mbali na usioeleweka moja kwa moja. Dhehebu ya Pantheism. Pantheism ni imani kwamba Mungu ni sawa na ulimwengu wenyewe na kwamba kila uumbaji ni mwakilishi wa kimungu. Kwa mtazamo huu, Mungu yupo ndani ya kila kitu na hakuna mgawanyiko wa wazi kati ya muumba na viumbe. Mtazamo usio wa Mungu. Baadhi ya mifumo ya imani, kama vile baadhi ya aina za Ubudha na Taoism, hawalenga sana dhana ya Mungu wa kibinafsi. Badala yake, wanazingatia kanuni za kiroho, kujitambua na uunganisho wa kila kitu. Ni muhimu kutambua kwamba maelezo haya hutoa muhtasari mpana, na imani binafsi kuhusu Mungu inaweza kuwa na undani na maana mbalimbali. Watu hupata faraja, lengo na mwongozo wa maadili katika imani zao kuhusu Mungu na uelewa wao wa uhusiano kati ya kiumbe na kimungu.
Thank you so much for watching. Kindly consider to subscribe, like and share for more. God bless you and guide you. Amen.